Chama cha kwanza ni UMD ambaye amepata kura 172 sawa na asilimia 0.04. Chama cha pili ni CCK amepata kura 293 sawa na asilimia 0.8. Chama cha tatu ni UPDP ambaye amepata kura 294 sawa na asilimia 0.8. Chama cha sita ni UDP ambaye amepata kura 399 sawa na 0.10. Chama kilichofuata ni DP amepata kura 400 sawa na asilimia 0.10. Aliyefuata mwingine ni NRA kura 449 sawa na 0.12. Chama kingine ni NLD ambaye alipata kura 578 sawa na asilimia 0.15. Aliyefuata ni TLP ambaye amepata kura 700 sawa na 0.18. Chama kilichofuata ni chama cha Makini ambacho kimepata kura 720 sawa na asilimia 0.19. Chama kingine ni Ada Tadea ambaye amepata kura 1107 sawa na asilimia 0.29. Chama kingine ni AAFP ambaye amepata kura 1304 sawa na asilimia 0.34. Chama kilichofuata ni CUF ambaye alipata kura 1693 sawa na asilimia 0.44. Chama kingine ni ACT Wazalendo ambaye amepata kura 2956 sawa na asilimia 0.77. Chama kingine ni Chaumma ambaye amepata kura 2998 sawa na asilimia 0.78. Chama cha mwisho ni Chama cha Mapinduzi ambacho kimepata kura 370,588 sawa na asilimia 96.17. Kwa mamlaka niliyopewa na tume na niliyokasimiwa, naomba kumtamka na kumtaja ndugu Paul Christian Makonda kuwa mbunge wa Arusha mjini. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa, tuweze kuwatambulisha wagombea waliokuwepo katika nafasi zao.
Kwa sababu tumekwisha kumtangaza mbunge wa jimbo la Arusha mjini ndugu Christian Paul Makonda, usimame ili kusudi tuweze kukupatia cheti cha ushindi.
Mbunge oye!
Shukrani.
Na imani na Makonda, oya oya oya.
Arusha oye! Cheti oye! Kipekee naomba niwashukuru
Wananchi wa jimbo la Arusha mjini kwa mapenzi yao ya dhati na utayari wao wa kutimiza takwa la kikatiba la kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5 na hatimaye tarehe 29 kutoka kupiga kura, nami kupata heshima hii kwa niaba ya wenzangu kushiriki kutoa mchango wa maendeleo kwa jimbo la Arusha mjini kwa miaka 5. Nashukuru sana Tume Huru ya Uchaguzi na wafanyakazi wote mliokuwa nao kwa kazi njema nzuri mlioifanya. Sambamba na hilo, naomba kushukuru vyombo vya ulinzi wa usalama, kuanzia ndugu zangu wa mgambo, JKT, polisi, wanajeshi na watu wote walioshirikiana kuhakikisha kwamba wamevilinda vituo vyetu vya uchaguzi 1051, wamewalinda watumishi wa Tume Huru ya Uchaguzi na wamelinda nyaraka za serikali. Na leo tunapopata matokeo haya, hatuwezi kubeza kazi yao kubwa walioifanya usiku na mchana bila kuchoka na kutimiza azima ya ulinzi wa amani wa taifa letu na kupata nafasi ya kupata ushindi tuliokuwa nao. Moyo wangu umejaa na shukrani tu. Neno la mwisho ni kuwaomba tu wananchi ya kwamba nafasi mliotupatia imetokana na ahadi tulizozitoa kupitia kwenye ilani yetu ya chama chetu na mgombea wetu wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni matumaini yangu wakati wa kuwatumikia baada ya kiapo pale Dodoma bungeni, sauti yenu itasikika. Sauti yenu itasikika na kilio kilichopo katika jimbo letu la Arusha kitapata majibu. Hatutawaangusha, hatutawabetray. Ndoto ya kuiona Arusha mpya ndo sasa imeanza. Tukumbushane wajibu wa kuilinda amani hii, kwa kuwa hii ndio mtaji wetu wa kwanza. Nawapongeza wagombea wenzangu wa vyama vyote 15 kwa kampeni nzuri. Tume mmewasikia wenyewe, hakuna mahala tumeitana kwa mizozo kati ya chama fulani na chama kingine. Tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, na mimi naomba kutumia hadhara hii kuahidi ya kwamba mawazo yenu mazuri mlionayo kwa ajili ya Arusha, tutashirikiana kwa pamoja kuwapa maendeleo wana Arusha. Baada ya uchaguzi huu nitakuwa mbunge wa wananchi wote, wananchi wa CCK, awe Mtadea, awe ni Makini, au Chauma, ACT Wazalendo, hatutabaguana. Na kila wazo jema mlilonalo, waheshimiwa wagombea wenzangu, msisite kushirikiana nami ili tuwape maendeleo wana Arusha.